Jina Ken Walibora bila shaka liliwasimulia wengi, sio humu nchini pekee bali pia kote duniani. Katika nyanja za uandishi na hata wanahabari, alisemekana kuwa bora zaidi. Walibora akiwashauri wengi kuwa bora kazini na hata maishani mwao.
Kwa sababu hakuna nchi duniani ambayo inachagua lugha ya watu wengine na kusema ndiyo hiyo hiyo lugha na kuikana lugha yao wenyewe.
Hii leo aidha, wengi walisalia wenye majonzi baada ya kufahamishwa kwamba Ken aliaga dunia. Nyumbani kwake kaunti ya Trans Nzoia, familia yake iliomboleza kifo chake huku wakimtaja Walibora kama jamaa aliyependa maisha.
Kwa mchezo alikuwa ni kipaumbele, walikuwa wanaweka watoto hapa busy.
Mamake wa kambo aidha alimkumbuka Walibora kama aliyelinda familia yake, kwani jamii nzima imepoteza aliye bora zaidi.
Kwa hivyo hili janga limetokea wakati ambaye hatukukuwa na habari. Tumeamka tu asubuhi, tukashughulika na mambo yetu ya asubuhi. Sasa nikaanza kusikia tu watu wananipigia simu huko nje, wanasema ya kwamba umesikia nini? Mimi nikasema ya kwamba sijasikia chochote. Wengine wakaanza kuniambia kwamba Ken alipata ajali na ako mahututi. Wengine tena wanakuja wanasema hapana, ameimprove.
Kulingana na maafisa wa polisi wanaochunguza kifo chake, Walibora aligongwa na basi la usafiri wa umma aina ya Double M Ijumaa iliyopita katika barabara la Landhies, huku dereva akisemekana kutoroka baada ya ajali hiyo. Maafisa wa polisi wanasemekana kupigia simu ambulensi na kisha kusafirishwa kwa kasi hadi hospitali ya Kenyatta.
Na jamaa alikuwa amepelekwa mbio ni machokora. Kukurosuka barabara, kavuka barabara ya kwanza, kuvuka hii ingine, gari ikamkonga akaanguka chini.
Amekuja bio. Sasa wakati alifika pale akakosa breki. Akapata gari ilikuwa imetoka tao mbio. Ikakuja akaingoga kama anapita akaingoga, akakosa breki akaanguka akaanguka akakosa ibira.
Sasa mimi sikuwa na moja, nilikuwa naona mtu wa kawaida tu kama sisi, sasa ndio nimejua ama ni mtu alikuwa wa maana, mimi sikuwa najua.
Tuliita ambulance. Lakini ambulance ya Kanjo ilikaa sana. Ilikuja kama ni saa moja, yule jamaa kama bado amelala hapo. Kama wangekuja haraka labda wangemuokoa.
Kitambulisho na kifunguu cha gari lake lilipatikana eneo la ajali. Japo madaktari walijaribu kuokoa maisha yake, majeraha aliyopokea yalimpeleka yeye kuaga dunia masaa chache baadaye. Ni hapo jana aidha ambapo rafiki yake wa siku kadhaa baada ya familia yake kuandikisha ripoti katika kituo cha polisi cha Muthangari kwamba alikuwa amepotea, ndipo mwili wake ulithibitishwa kuwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali kuu ya Kenyatta. Huku uchunguzi ukiendelea, dereva wa gari lililomgonga akisalia kukamatwa na kisha kuachiliwa kwa dhamana. Ila kwa kuwa Walibora aliaga dunia, dereva huyo George Muturi Mburu alikamatwa hii leo na anatarajiwa kushtakiwa kwa tuhuma za mauaji. Rais Uhuru Kenyatta aliomboleza kufariki kwa Walibora na kusema kwamba alikuwa kielelezo chema katika jamii, haswa miongoni mwa vijana. Waliomfahamu Walibora walimtaja kama mchapakazi na mtetezi wa lugha ya Kiswahili.
Ken Walibora namkumbuka kama mtu mkarimu na mtu mwenye kipawa ama vipawa tofauti na ambavyo alikuwa hana uchoyo wa kuwafundisha watu wengine. Mimi naweza kusema ni mmoja katika wanafunzi wake ambaye alinifunza mambo ya uhariri, mambo ya uandishi, mambo ya utangazaji na kadhalika. Kwa hivyo nashukuru na kwamba ni kielelezo bora kwangu mpaka dakika hii namkumbuka kama mwalimu na vile vile kama mwanahabari mwenzangu na pia kama mwandishi.
Hata katika wanahabari alisemekana kuwa kipaumbele katika kuleta maendeleo na mabadiliko. Mhadhiri katika vyuo vikuu vya Wisconsin, Riara na mwanahabari katika chumba cha habari cha Nation, atakumbukwa kama mwandishi hodari, akichapisha vitabu kama vile Siku Njema, Ndoto ya Amerika, Kidagaa Kimemwozea na Nasikia Sauti ya Mama. Ni katika eneo hili ambapo inaaminika kuwa bingwa huyo alipoteza maisha yake.
Nasi tunaomba Maulana alaze roho yake mahali pema. Lenox Sengre, Ninga K24, Nairobi.